Mimi nataka nizungumze na Mwasibu hapa. Mwasibu, mara ya kwanza kumuona Ima, uko naye darasa moja?
Ya, niko class naye moja.
Mara ya kwanza uko zako class mwanangu, afu unaangalia na mweza anakatiza, afu unajua kabisa huyu ni official dancer wa Diamond. Kitu gani ambacho kilikuingia kwenye akili yako?
Nafikiri kwanza nisiwe mnafiki. Yaani alinifanya nimjue ni meneja kwa sababu since nimekuja kwanza degree, meneja alikuwa
Sawa.
kwa kupitia meneja nilimjua Ima.
Kamjua mshikaji.
Japo nilisikia kwamba kuna unasoma na dancer wa Diamond. Sasa kulingana na maisha, mimi mwenyewe nipo kwenye industry. Siwezi sema nishoboke kwamba nifikiria dancer wa Diamond, unaelewa? Kwa hiyo mimi nilifocus sana kwenye mambo yangu. Lakini kwa sababu unajua siku zote Mungu ni Mungu tu. Yaani maisha ni duara. Mwisho wa siku tumekuja tumekutana, na katika kukutana pia still bado sikuwa excited sana kwa sababu nafahamu ni anafanya kazi ambayo mimi mwenyewe nafanya, though tayari ana platform kubwa
Imekuwaje?
Kwa kifupi ulinivimbia.
ambayo anaifahamu. Sikuvimba, unaelewa, lakini ni kwamba yani nilienda kwenye hisia kwamba mwenyewe nafanya hivyo vitu, lakini sijafika kule ambako yeye amefika, lakini ni maisha ya kawaida.
Sasa naweza nikafika kwa sawa. Hivi ni kuna usnichi gani ulimfanyia mwana alafu jamaa kuwahi kujua kabisa, yani kabla hajawa mshikaji wako?
Kwanza
Unajua kwanza tuko kwenye mfungo, tunafunga, kwa hiyo usidanganye mzee, utapata dhambi mzee wangu. Ulimsnitch nini mshikaji? Yani ulikaa na wana tena, unajua watu wanaofanya kitu kimoja entertainment, watu wanafiki hawa. Yani amekaa na wana nini kina Abu hapo, alafu amepita mzee wangu Ankomonyo akamchana oya Abu, huyu si ndio dancer wa Diamond? Kavu tu mshikaji. Wewe kuna usnitch gani ulimfanyia mwanetu hapo? Sasa hivi ni washikaji, najua hawezi kukumind. Yeah.
ni mwanangu, afu bahati mbaya au nzuri yeye mwenyewe anafahamu mimi ni mtu ambaye niko open sana.
Yeah.
Hata kwenye maisha ya kawaida tunazinguanaga sana kwenye real life.
Yeah.
Na usiniche ambao nimfanyaga, nafikiri kuna mwanangu mmoja wa mkoa ambaye niko naye class pia. Sasa anambia mwanangu, nasikia tunasoma na Ima lakini simfahamu. Dancer gani? Dancer wa Monde. Nikamwambia kwani dancer wa Monde ndo nini?
Nini wana?
Unaelewa? Ndo nilichofanya tu.
Yani ukamkata mshikaji juu kwa juu yani.
Nilimkata.
Kwa sababu akaona wewe anamoshea. Sasa manager, sasa ndugu yangu bwana Abu, changamoto ya kuwa karibu na Ima iko wapi yani? Yani ule ukaribu wako tu na Ima, mnafanya vitu vingi. Naamini kabisa hii platform ya kuwa karibu na Ima kuna watu wengi wanaitamani sana. Wana wengi sana wanatamani kuwa na hiyo kitu. Wanapomuona Abubakar yuko karibu sana na jamaa, mnafanya vitu vingi, ma entertainment nimekuona kwenye sehemu nyingi sana ukiweka status huko na jamaa. Changamoto yake iko wapi kwa upande wako?
Bwana, changamoto kama alivyozungumza CEO, watu wengi sasa hivi wameshatuchukulia watu fulani ambao wanajiona. Hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo kwamba wale watu wanavimba sasa hivi. Abu alikuwa hivi, sasa hivi uko na hivi.
Kwa mwanangu ile wanaita nini? Ukioshwa na nini yani unatembea na mpenda penda sijui nini nini, Kiswahili kuna neno fulani hivi wanalisemaga.
Tembea na waridi na utanukia.
Yeah, unakuwa mzee wangu unanukia sasa hivi kama simba vile.
Hapana, nisiwe mnafiki, nimefunga. Cha kwanza mimi katika taasisi ya uhasibu, tunaitaga taasisi ya uhasibu, ndo uhasibu hapo TIA. Mimi ni maarufu sana sana sana. Sawa. Kwa hiyo watu wengi baadaye baada ya kuona Abu ni maarufu, tunamfahamu Abu kama ni kiongozi. Kwa sababu hiyo ndo naweza nikasema ni ndo talent yangu niliyoumbiwa nayo, sawa. Kwa hiyo Abu yupo na Ima, wana jambo gani? Umeona? Kwa hiyo baadaye Abu mbona sasa hivi kama anatukataa fulani hivi na hivi, hiyo ndio changamoto ambayo nakumbana nayo, lakini hapana, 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 siwezi kuwakataa washiriki.
Sasa
Nafikiri kwenye changamoto za kufanya kazi na Ima. Yani changamoto ni moja, ni mtu ambaye yuko straight. Yani kama ni mtu unapindisha sana, yani lazima ukutane nalo.
Yeah, anakuchana.
Unaelewa? Sasa nafikiri mwisho wa siku tumekutana na watu ambao tuna mentality sawa. Mr. Manager au Mr. Bakari ni mtu pia ambaye ni famous. Yani no matter watu kwamba sio kwenye entertainment industry, lakini kwenye mazingira chuo ni mtu ambaye ni famous.
Yeah, lakini mazingira ya chuo.
Nafikiri kwa wanafunzi wa chuo cha Usibu TIA pale hamna mwanafunzi ambaye yani Mr. Kerefu hajamgusa kwa lolote. Kwa changamoto ziko nyingi, lakini mwisho wa siku Mr. Ima ile kuwa straight inatusaidia sana, kwa sababu kuna wakati tunataka tufanye vitu kwa muda fulani, lakini kuna baadhi ya watu wanachelewa. Sasa wanapokuwa wamechelewa, yani anawaka, lakini sio kuwaka tu.
Waka sana.
Mwisho wa siku kuna watu ambao lazima kuna punishment fulani sometimes inatokea, bana wewe usishiriki kitu fulani. Ile inatengeneza discipline kwenye kundi letu la Monyo Gang. Nafikiri ndio inatufanya tuwe hai mpaka sasa.
Sasa Ima, kutokana na jinsi hawa jamaa walivyo, wewe uliona nini ndani yao? Kuna icon gani ilikupush ukasema jamaa naweza nikafanya nao kitu hawa?
Kama alivyosema hapa mwasibu wangu Abubakari, Labda niingie deep. Abubakar ni mtu ambaye huyu jamaa alikuwa anagombea urais. Before hajaanza kugombea urais, huyu jamaa amesaidia wanafunzi wengi sana pale chuo. Ni kila anayekuja chuo. Yaani kwa kifupi, ukiachana sisi mwaka wetu, mwaka wa pili kurudi nyuma, kila anayekuja chuo lazima apitie kwake, kwa sababu amesaidia wanafunzi wengi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanafunzi wengi wanamfahamu. Kwa hiyo kupitia kumfahamu kwake watu wakawa wanamsumbua kwamba bwana, kuna madogo akina nani? Bwana sisi bro tunahitaji kuongea na fulani, kwa sababu wewe jamaa yule unasoma naye, ushaelewa. Kwa hiyo jamaa alichokifanya akanifuata pale, bwana nasikia una dance wewe unaitwa Ima. Nikamwambia hapana. Nikamwambia mimi si dance, mimi ni mwanafunzi kama wewe bro. Nikaondoka, ila nilimuelewa kitu kimoja, huyu jamaa alikuja akiwa serious. Mpaka unawaacha watu afu unamfuata mtu ukiwa peke yako, maana yake uko serious. So siku ya pili akaja tena akaniuliza, nikamwambia bibi, nimwambie bwana mimi ndo mimi mwanangu. Ananiambia maana hiyo siku ya pili akatoka kuniona kwenye video, tumetoka kushoot video imeachiwa tu pap. Akaja bro na video kabisa hii hapa. Nimekuona. Nikamwambia ndo mimi mwanangu. Sema nini? Kuwa cool, kwa sababu unajua ushaongea kwamba mimi nafanya kitu fulani na mtu fulani, mambo yanakuwa mengi. Sometimes hata kuna vitu vyako vinaweza vikakwama, unajua. Kwa hiyo nikamwambia kuwa cool, basi poa, mshikaji akawa cool. Ila sasa watu ndo wakawa wanaendelea kumsumbua kwamba bwana tunataka tu dance, tunataka kufanyaje na nini. Kwa hiyo mshikaji akakuja kunifuata mara ya pili. Nikaona okay fine, kwa sababu mwenyewe tayari niko na vijana wangu ambao niko nao. Okay, acha tuwajumlisha watu ambao labda wako chuo pamoja na vijana wangu.
Okay, kwa hivyo ndio ilivyokuwa. Precious, wewe unaambia una swali.
Nilikuwa na swali. Sasa mimi nataka nimuulize Mr. CEO hapo. Yeye ni mwanafunzi lakini bado anafanya talent zake ya kudance na watu mara ya kwanza watu walimtambua kwa jina kabla hawajamuona. So unasoma na fulani, hii ilimfanya yeye awe famous. Analinda vipi status? Yani kuna ile kulinda brand ukiwa upo shuleni. Labda wakati mwingine unatamani hata ununue muhogo wa 200, lakini kwa sababu una brand kubwa unashindwa kununua ya muhogo wa 200. Wewe kwako inakuwaje?
Kwangu mimi haiko hivyo, kwa sababu kama unaweza kuninoti nilisema kwamba ninapokuwa kwenye mazingira ya watu fulani, Mbagala, Tandale, nakuwa mtu wa Mbagala au mtu wa Tandale. Kwa nini nakwambia hivyo? Ninapokuwa kwenye mazingira fulani ya watu fulani, sawa na maintain status. Status unaweza kuimaintain bila kufanya ujinga. Sawa? Ukifanya kitu cha kijinga hapo utakuwa umetoka nje ya status yako, lakini upo na wanao washikaji kama hivi. Sawa? Hawa washikaji hawezi kwenda kukaa sehemu ya kula ambayo labda lazima walipe shilingi 10,000 kwa msosi wa lunch. Umeona washikaji washazoea wanaenda wanakula msosi wa shilingi 2500 sehemu fulani. So niko nao, tunaenda nao na chill nao. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akakuangalia akaona kama huyu jamaa kweli kaja eneo hili, lakini unaishi nao fresh. Ni kwa nini? Kwa sababu sisi wote bwana, sisi ni binadamu, ukiachana masuala ya status na nini, sisi wote binadamu au vipi bwana? So kuna muda fulani unatakiwa kuishi kibinadamu zaidi. Kama unajua Chibu yule Simba pamoja na jina lake la Diamond, ila alikuwa anapanda mabasi ya mkoani yale na raia kabisa, wananchi wake ambao wanawaimbia, ushaelewa? Anapanda nao, anaishi nao vizuri, anaenda mkoani, daladala nini fresh kabisa. Kwa nini? Kuna muda mwingine anapanda pikipiki, sometimes anapanda bodaboda tapo na airport. Sawa, sio kwamba katoka nje na nini, lakini ana maintain status yake, lakini tayari anaishi maisha ambayo ya watu wanaoishi ya kawaida.
Bodaboda tu tayari ushampa riziki.
Anapanda bodaboda na anajisnap yeye mwenyewe kwamba mimi nimepanda bodaboda kama nyinyi mnavyojisnap wananchi wake. Ushaelewa? Yaani ni kitu ambacho normal.